Mbaya juu ya baba. Kitu gani anataka kukifanya? Ngoja.
Haiwezekani. Nataka nirudie tena. Upo tayari?
Nipo tayari, nipo tayari.
Upo tayari?
Nipo tayari.
Nikwambie kijana wangu?
Ndio.
Fanya juu chini ile fimbo ipatikane.
Sawa, nimekuelewa.
Umenielewa?
Nimekuelewa.
Fanya juu
chini,
ile fimbo ilete hapa.
Ah, nimekuelewa. Yaani ni chapo nakuletea. Yaani mpaka ili liishe. Mimi na shida, niwe tajiri, niwe na hela. Maana ya maisha yamenishinda kiukweli mganga. Sawa. Ngoja ni
wewe nenda. Hakuna itakalotokea.
Sawa.
Utakapokuja ukirudi ndio nitakupa kinga na kwa shamba kinga.
Sawa.
Ama kweli ukistaajabu ya Musa utayaona ya Firauni. Sadiki nimempiga jembe kichwani, tena jembe la nguvu, alafu nashangaa eti naenda nyumbani namkuta, yani kama hakuna kilichotokea. Ngoja na mimi nijikaushe ili niweze kuipata fimbo. Lazima mwaka huu niwe tajiri, lazima niwe milionea, nimiliki magari, majumba. Nimechoka mimi kulima vibarua vya watu, nimechoka. Lazima fimbo ipatikane.
Ah, umenishtua.
Aha. Bora tulipokutana.
Vipi tena?
Wewe si ndio unajifanya unajua kuchukua mabwana wa wengine?
Sikumchukua, ila alinifuata.
Wenzio tunakosa matumizi ya mtoto kisa wewe. Sasa leo kitaeleweka.
Umemaliza?
Unachotaka kuongea ongea.
Dada, unajua unanichekesha. Dada, mbona king'ang'a? Unajua kuachika eh?
Siachwi na sitowahi kuachwa, na ndio maana nang'ang'ania penzi langu.
Mbona kama uko mbali sana? Kwanza mbona umepaukiana? Umechakaa. Wewe nilikwambia yule mwanamke sio amwendani hata kidogo. Zamani ukiwa na mimi mtoto mzuri kama mimi ulikuwa hauko hivyo. Ona ulivyochakaa sasa. Nilikwambia tembea na mimi mtoto mzuri, ona nilivyo. Unaona shape yangu eh? Angalia sasa hivi ulivyo. Umechakaa, hueleweki mbele wala nyuma. Yaani kama vile amekufuga ni msukule. Alafu mwanamke mwenyewe na hofu naye kama vile mchawi.
Yaani unang'ang'anaje penzi kwa mtu asiyekutaka? Yaani hata kukuona yenyewe hataki. Hivyo dada, yaani ukijiangalia wewe hapo ulivyo, ukimwangalia bwanangu mimi, ukiniangalia na mimi, hivi tunaendana? Kwa dada mwenyewe ni upo upo, umepauka, hueleweki, yaani upo upo tu. Hivyo wewe unachekesha. Binti kaa kwa kutulia eh? Sawa? Achana na bwanangu. Tena sio bwanangu, yule ni mume wangu mtarajiwa.
Kama ulikuwa ujue ninampenda. Sasa kaa kwa kutulia. Sawa eh? Ukome kutufuatilia. Tena ukome. Sijui unanielewa?
Unajifanya unajua mtaalamu wa mapenzi, si ndio?
Ndo kama hivyo.
Sasa wewe si ndo unajifanya kwamba eti una shepu, una nini, kwamba wewe ndo unapendwa kuliko wengine. Hata wengine walianzia hivyo hivyo, kuwa wana shepu, kuwa wanapendwa na waliachwa. Sasa nakwambia hivi, unapoelekea utaona sasa.
Alafu wewe dada usinitishe. Sawa eh? Hapo pote nilikotoka nimeaga. Umeelewa? Kama bwana umemshindwa basi tuachie sisi.
Sabina, yule ni mke wangu na haya ni maisha yangu mimi. Niwe nimechafuka, niwe nimechoka, ni maisha yangu mimi. Wewe elewa tu kwamba mimi na wewe itabaki kuwa story kwamba tulishawahi kuwa na mahusiano, tushakuwa wapenzi, baadaye kila mtu akafuata njia yake. Wewe haukuwa fungu langu, haukuwa chaguo langu, na ndio maana tulishia kwenye mapenzi, kila mtu akapita njia yake. Sawa? Kwa hiyo habari unazoniletea hizo ni dharau. Niwe nimechafuka, niwe msukule, haya ni maisha yangu. Kwanza mimi ninachokiomba, ukome kunimuita mke wangu mchawi. Sawa? Yaani mke wangu na uchawi ni vitu viwili tofauti. Sawa? Halafu kitu kingine, mimi nampenda sana mke wangu. Kwa hiyo sitaki dharau.
Ndio maana umechakaa, umependa kuchakaa, umependa kupauka, ueleweki. Ndio hicho kipenda kwa sababu ya mwanamke. Na ndio maana tangu ulivyomuoa maisha yako yamebadilika sana. Umepauka, hueleweki. Yaani hakuna unachokishika kinaenda. Mimi nikwambia tena yule mwanamke. Mwanamke mwenyewe hakujali, umepaukiana, hakufuria, yani hueleweki. Ali ushajiona, ushajiangalia. Au unajiona uko sawa? Achana yule mwanamke aje. Rudi kwangu nikulee kama mwanzo.
Hebu acha kunichanganya kwenye akili yangu.
Na kuchanganya vipi tena? Wakati mimi ninachokuambia ndo sahihi. Yule mwanamke uendeni naye.
Achana na mimi bwana.
Kwanza angalia hivyo chaka. Hueleweki nyuma wala mbele.
Mdogo wangu. Ngoja kwanza nifike hapo sokoni mara moja afu ninarudi.
Hapo brother, kuna kitu nilikuwa nataka nikuulize hapo.
Ndugu wangu, kitu gani tena hicho mdogo wangu ambacho nataka uniambie?
Nasikia huko ulipokuwa huko kwamba ulikuwa na familia na ulikuwa una watoto wawili. Sasa nashangaa kuja huku kwetu huna mke, inakuwaje?
Kweli mdogo wangu, mimi kama ulivyokuwa unajua kaka yako huko nilipokuwa naishi nilikuwa nina mke na familia ya watoto wawili ambao ni mapacha. Lakini hadi muda huu si niko nao kwa sababu ndugu wangu, unapoambiwa kuwa uyaone sio magorofa haya Kariakoo. Ndugu wangu, ni changamoto kama hizi hizi za dunia mdogo wangu. Ndani ya hizi siku mbili siku tatu na changamoto ambayo imetokea hadi mimi muda huu sinipo na shemeji yako. Hiyo mimi na shemeji yako kwa tunapendana sana. Lakini hadi muda huu sielewi ni tofauti gani ambayo imetutenganisha mimi na yeye. Na hadi muda huu shemeji yako yupo kwao na sijui nitafanyaje ili niende kwao, angalau hata nikazungumze na familia yake wapate kunipa mke wangu niishi naye kwa mara nyingine. Sababu shemeji yako ni mtu ambaye nilikuwa nampenda sana. Yaani ni mtu kifupi, yani nilikuwa ananipa furaha zote. Sasa mdogo wangu mimi sijui tunafanyeje.
Ili tuangalie kwa namna gani ambayo tunaweza tukafanya. Mimi nikaenda kule nikazungumza nao mpaka nikabidhi mke wangu ili niishi naye kwa mara nyingine tena, kwa sababu kuishi mimi mwenyewe sidhani kama nitaweza bila shemeji yako ndugu wangu.
Hilo jambo mimi mwenyewe limeniumiza sana, yaani nasikitika sana. Shaona. Ila lakini hilo jambo ndio tulimalize kiume. Sasa hapo ndipo tuwashirikisha hata wazee watatu waimo. Shaona. Ila tupange siku tukaongee nao na baba mkwe wako. Wewe unaonaje?
Ndugu wangu, kwanza asante, umenitia moyo sana kwa maneno uliyosema, mwenyewe nimefarijika. Ndugu wangu, jambo ulilolisema ni kweli. Hapo cha kufanya, ngoja niangalie siku mbili siku tatu, tuangalie tutafanyeje. Tukifanikiwa kupata wazee, ngao tukienda kule ili tuangalie tutaongeaje na baba mkwe kule, angalau ifike stage basi mimi nikabidhiwe mke wangu kwa mara nyingine tena. Kama unavyojua shemeji yako ni mtu ambaye nayempenda sana sana ndani ya dunia. Ndugu wangu, mimi nimefurahi sana kusikia maneno yako ya faraja. Hapo naweza nikasema asante sana kwa ushauri ulionipatia. Ndugu wangu, mimi hilo jambo na sisi tutaliweka sawa.
Nasikia brother, kama una kitu moyoni usisite kuniambia, naike mimi ni mdogo wako.
Basi sawa mdogo wangu, nimekuelewa. Asante sana kwa maneno yako mazuri sana.
Mwili we, mwili we.
Mwili we, mwili we.
Kama mnavyojua, mkuu wenu nilikuwa sipo kwa muda. Kitu kilichonifanya nisiwepo kwa muda sasa hivi kimejileta karibu yangu, na ndio maana mnaona nimerejea.
Ndio mkuu.
Na ndio maana mlikuwa mnaona sionekane kwenye kikao.
Ndio mkuu.
Ndio maana nikamwachia Zuu malkia wangu Kilinge.
Ndio.
Na hiyo fimbo tukiipata itatupatia nguvu. Hapo kazi ni kwangu tu. Hiyo fimbo iko nyumbani kwangu.
Ila mkuu, afadhali umerudi mkuu, kwa sababu Malkia Zuu zile ofa zilizokuwa unatupatia hakutupa kabisa. Ule mwachia madaraka. Hey. Zile nafasi zokuwa unatupa za kwenda kuzagamua mashangazi tulikuwa tupati mkuu. Mimi nafurahi mkuu, leo naenda kujilamba kwa mama nani mkuu.
Mkuu, ulivyokuwa upo mkuu, mambo mengi yamebadilika mkuu. Mkilingeni mkuu, kuna nyumba za watoto wadogo. Vitu vingi vimebadilika, tuna kucha za kutosha mkuu.
Mkuu, kuna mtu ananichanganya akili. Unataka tufanyeje?
Nilitaka tumpe adhabu.
Ah, sawa. Halafu wewe Mara, nasikia ukiendaga kuanga unatembea na watoto wadogo.
Hapana mkuu, sio kweli. Mimi sina tabia ya kutembea na watoto. Huyu Wili huyu kuna kitu ananitafuta mimi.